Jina lako lisifiwe, matendo yako yatukuzwe, kwa wema wako uhimidiwe, wewe uliye juu mbinguni. Jina lako lisifiwe, matendo yako yatukuzwe, kwa wema wako uhimidiwe, wewe uliye juu mbinguni. Pumzi yako uhai wetu, na mbingu hufanyika. Neno lako lina nguvu juu ya falme juu mbinguni.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye tafakari yetu ya kila siku. Leo ni tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2019, Jumapili ya 30 mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu katika masomo ya leo ni unyenyekevu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie neema ya kuwa nyenyekevu na kutojiona wenye haki kuliko wenzetu. Karibu sasa tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki wakiwadharau wengine. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wazalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru akasimama mbali, wala hakusubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye ataziliwa, naye ajizilie atakwezwa. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama nilivyotangulia kusema awali katika utangulizi kwamba ujumbe wa Mungu siku ya leo Ni unyenyekevu. Wapendwa wa taifa la Mungu, sisi kama Wakristo ni vema kuishi maisha ya unyenyekevu, maisha ya kutojihesabia haki, kupenda, kujali wenzetu na kutoona ya kuwa wenzetu ni wazambi kuliko sisi wenyewe. Kwani Mwenyezi Mungu hana upendeleo, bali mtu yoyote wa taifa lolote atakapojinyenyekeza na kutenda yaliyo haki hukubaliwa na yeye. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 34. Wapendwa, sote ni wadhaifu kama binadamu na sio wakamilifu machoni pa Mungu. Sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Rejea kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 3 aya 23 hadi ya 26. Majivuno na kujikweza ndiyo sababu ya anguko la mwanadamu, ambapo mwanadamu alitaka kufanana na Mungu. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 5. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hupendezwa na moyo mnyenyekevu, moyo wa majuto kamili ambao hauna majivuno, na mara unapokosea unajinyenyekeza mbele ya uso wa Mungu na sio kujiona mkamilifu. Neno la Mungu linasema, mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42 aya ya 3. Kinachohitajika ndugu zangu ni kumtafuta Mwenyezi Mungu kwa bidii, kwani anatuhitaji twende tusemezane naye. Dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Kama tukikubali na kutii, tutakula mema ya nchi, bali tukikataa na kuasi, tutaangamizwa. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 1 aya ya 18. Kanisa tunaposherekea miaka 50 ya ulei hapa Tanzania katika familia zetu, pia mmoja anapomkosea mwingine na awe mnyenyekevu kuomba msamaha na mwenzake awe mnyenyekevu kumsamehe, ili waondoe chuki na watunze umoja wa kifamilia ambayo ndiyo baraka ya Mungu katika familia zetu. Wapendwa taifa la Mungu, tunaalikwa sasa tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia mtumishi wake Bikira Maria, ambaye ndiye mfano halisi wa mtu mnyenyekevu, mtu mtii ambaye anajishusha. Rejea Injili ya Luka sura ya 1 aya 37. Tumuombe Bikira Maria atuombee kwa Mungu ili tuweze kuwa wanyenyekevu na kuwaheshimu wengine na kutojiona wenye haki kuliko wengine. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Joseph Erasto Mangi kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, ninayesoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Anthony wa Padua, Ntungamo, mwaka wa pili wa falsafa.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya siku leo tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2019, Alhamisi katika juma la 17 la mwaka C wa Kanisa. Mama Kanisa anaadhimisha